Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu katika Nadua Online TV, karibuni sana kwa maendelezo masomo yetu makubwa, masomo mazuri, masomo ambayo yametokana kwenye watu walimu, mashehe mbalimbali. Inshallah leo tutakwenda kufundisha njia ambayo wanataka kufungua maeneo yao. Inawezekana unataka shamba lako liuzwe, ama kiwanja chako, ama ni nyumba yako au kazi yako, sehemu fulani unatamani upauze, ama wewe una gari, una chombo chochote. Unajua kuna maeneo ambazo kana una kiwanja chako, kila mteja akija unakuta anashangaa akija arudi, kumbe watu pale wamepafunga sasa, au watu wamekutengeneza pale kidogo, mambo asiyowezekana. Na hii ni hadha wengi, ama ni shida inawakumba watu wengi, kwamba mtu nyumba yangu mambo hivyo. Kwa hiyo hii somo nitagawanya katika makundi matatu. Kundi la kwanza, kwa mtu anauza kitu chenye kutembea. Kwa mfano unauza pikipiki, unauza gari, unataka kuuza labda meli, sio unataka kuuza nini. Hichi ni kitu chenye kutembea, nitakuelekeza kwa utaratibu wake inshallah. Lakini mtu mwingine anauza kitu chenye kukaa sehemu moja ambacho hakina kivuli. Kwa mfano unauza kiwanja sasa, ama nyumba ambayo haijaezekwa, yaani nyumba ambayo haina kivuli. Sasa hichi ni sehemu inagawanywa katika makundi yake. Alafu unauza kitu ambacho chenye kivuli. Mfano unauza nyumba yako, unauza ofisi yako, labda ulijenga sehemu yoyote ile godown unataka kuliuza, ama ni sheli, lakini ni sehemu ambayo ina kivuli. Sikiliza sasa masomo yake. Ukitaka kufungua sehemu ambayo yenye kivuli, kwa mfano ni nyumba ama au ofisi, kitu chochote chenye mfumo huo, hata kama nyumba lakini bado haijaisha juu kule haina kipaa, unachotakiwa kufanya, chukua kwanza michanga au okota ile eneo. Kwa mfano kama nyumba, chukua pembe zote, chukua katikati, utakuwa ni sehemu ya tano, na afu chukua kwa kuzunguka lile eneo lako, sasa wewe itaupata sehemu saba. Zile sehemu ziwe saba na zile tano itakuwa kama sehemu 12 hivi nadhani. Baada ya hapo sasa nenda kachukue nazi saba. Zile nazi zikwangue, sawa sawa, nazi zote. Nazi ya kwanza andika alam na shira yote. Sawa sawa, iandika alam na shira yote. Bismillahirrahmanirrahim, alam na shira, lakini kwa herufi moja moja, alam na shira, yani alam, alif, lam, mim, nashira, nuni, shini, re, he. Andika hivyo herufi moja moja, la, lam, kaf, swade, raka, swadi, da, swadi, dari, re, kaf. Utaandika kwa mfumo huo mwanzo mwisho. Baada ya hapo, nazi ya pili andika ile habajadi hawadhi hutwi kalman safathi karashati tata ghadha, kwa mfumo huo irudie mara tatu kwa kufarakanisha. Moja umeandika alam na shira, moja unaandika abajadi kwa kufarakanisha, inayofuata zinabakia zote andika alifu mpaka ye, andika tu alifu b t t j t t z z z mpaka ye huko, kama unaona nini, andika tu herufi za hijazia hizo kama kawaida. Baada ya hapo, kaa sasa kwenye kisomo chako na ukishaziandika zile unazitoboa kwenye zile kwenye matundu yake, chukua vimchanga mle kidogo, tia tia mle kwenye nazi, hakikisha lisitoke maji hata kitone moja mle katika zile nazi zako. Utaziba huko nje, kama utatumia mshumaa, kama utatumia nta, kama utaziba kwa kutumia chochote, kama una gundi unaweza ukazibia, kama una chochote kile wengine unaziba, hata kwa pipi, sijui kwa pipi gani, utajua wewe mwenyewe unachokizibia. Baada ya hapo sasa, chukua ubani wako mzuri, anza kukaa kwenye dua yako, fanya istighfari zako kama kawaida, la ilaha illallah kama kawaida, mswalie Bwana Mtume kama kawaida, ukiwa umeangalia kibla, una udhu mzuri, anza kusoma swati Yasini. Soma swati Yasini, somo Yasini yote ile ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya sita. Ya saba sasa, kila utapofika mubini, soma alam na shiraha saba, afu weka nia, sema Mwenyezi Mungu, naomba nipafungue pale sehemu, nifungue ile ofisi, nifungue ile kazi yangu. Basi vunja ya kwanza, ya pili. Lakini nazi ya mwisho kabisa katika nazi zako kuvunja, iwe ile nazi iliyoandika alam na shiraha, ndio utakwenda kuivunjia pale, ni mwisho kabisa. Utaweka nia yako unavyokusudia, utavunja. Baada ya hapo ukifika ina maamuri dhara shafala kum fayakun, so sawa nini, simama hapo, weka nia yako unavyokusudia tena, ongeza na kisomo chochote unachokijua wewe mwenyewe, kama la ilaha illallah, kama utasoma ina anzalnau, wengine wanapenda kusoma pale tena alam na shiraha nyingi nyingi, na kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu utamswalia mtume pale, utakwenda kumalizia dua yako kwa namna yote. Yaani utamalizia tena ile surati Yasini na kumalizia dua yako. Ukishindwa basi Soma hivyo kama kawaida, zile Yasini ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, kila mubini vunja nazi moja moja, ndio maana zile nazi zinakuwa ziko saba. Kisha baada ya hapo ukimaliza umemaliza kusoma zile Yasini yote kama kawaida, soma sana unachokitaka wewe mwenyewe, kama kumswalia Bwana Mtume, kama nini, mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eneo hilo litakuwa tayari limefunguka. Na njia hii unaweza ukajifungua hata mtu, lakini utofauti kama unamfungua mtu katika inna ma'al usri yusra, pale tu andika jina la yule mtu na jina pamoja na jina mama yake. Inna ma'al usri yusra, andika ile jina la mtu pamoja na mama yake, endelea na majukumu yako. Lakini jinsi ya kufanya utafanya hivyo hivyo, jinsi ya kuandika hivyo hivyo. Lakini kwenye mtu tu utatakiwa mkate kucha zake, utachukua nyayo yake, utachukua nywele zake kidogo, utamwambia ateme mate kidogo, utachukua utamtia mule. Na hii unaweza ukamfungua vile vifungo kwa wale ambao wamefungwa sana na wale ambao mtu anaenda kaenda kwa mganga, kama chukua nywele sijui nini nini, mwisho siku akaenda akamfunga yule. Baada ya kufanya mambo yake, kuta mambo sasa ndo anaenda kwa kushuka chini. Na hasa wengi wanafanyiana sana waganga. Unakuta mtu ameenda, mimi nataka mzee mimi nifungue sijui nini, akimwangalia anaona mbona una marwani wakali, wewe mbona uko hivi, mbona uko vile, mtu siku sana anamfunga kabisa. Hii ni njia mojawapo, ni mujarabu sana kwa kutaka kujitoa huko. Hii ni sehemu ya kwanza na nilidokeza katika kumfungua mtu. Sehemu ya pili, kile kitu ambacho hakina kivuli lakini kinatembea, kwa mfano kama ni nyumba au na hivi na vile. Tumekuta unachokitakiwa wewe lioshe tu lile gari au kile kitu, kinga tu maji kidogo, kisha unapotoboa zile nazi yako so sawa, tia mwele maji kidogo, na kama ile ni pikipiki ilitembee kidogo pale, alafu chukua ule nyayo pale ilipokanyaga ile pikipiki. Baada hapo tia mule kwenye mchanga, kwenye zile nazi zako, funga funika vizuri nazi yako, fanya dua zako kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, utakuja kuona matokeo yake. Kama kuuzwa itauzwa na mambo mengi yatafuata. Ukienda kwenye kitu ambacho ni aidha ni kiwanja ama ni nyumba haijaisha, basi ni yao, chukua pande zote mchanga na katikati pale, kisha fanya dua yako kama unavyokusudia, yani kaweka ule mchanga mle ndani, fanya dua yako. Baada ya hapo nenda kamwage mwage katika lile eneo lako dawa hizi ninazokuelekeza hapa. Hizi dawa kwa mfano kama ile nyumba yako utaenda kumwaga, kama na hiyo pikipiki yako utaoshea, kama ni gari yako utaoshea, kama sijui ni kiwanja utaenda kumwaga vile vile. Dawa yenyewe ni kuchukua kivumbasi kwa wingi pamoja na batinuksi pamoja na maziwa, changanya, kamwaga lile eneo lako. Muombe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakwenda kufanyia wepesi, na kama hicho nyumba, kama kiwanja, hata kama kulifungwa itafungika. Ila tutakuja kufundisha katika sehemu ya pili, endapo kama kuna ile nyumba labda kulikuwa kuna vidudu vichafu, kuna watu wameifunga kwa ubaya, yani wameweka uchawi, wameweka misukule, wengine wameweka mizigo yao, kuna namna yake tutakuja kufundishana insha Allah. Tusubirie katika somo hili tutakalofuata kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mwalimu na hii NADUA TV. Usikose na vitabu vyetu mbalimbali. Sasa hivi unaweza kupata vitabu kwa ofa kwa bei rahisi mno, ambayo wewe popote ulipo duniani vinaweza vikakufikia. Kwa wale walioko Dar es Salaam basi kwa Mbagala Zakhem, lakini hata mikoani tunakutumia kwa uaminifu mkubwa na kwa haraka sana. Kenya, Uganda, sijui Malawi, sijui Msumbiji, hivi vitabu hata huo Omani, sijui nchi yote, kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu tunaweza ukasaidika na wewe ukapata kujifundisha mambo mengine tofauti tofauti. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.